Niseme nimefurahi sana kuwa hapa, nimeyapokea maoni yenu, na kama mnavyotambua mzee wangu mmoja hapa kasema maendeleo yako lakini Unguja mengi zaidi kuliko Pemba. Ninachoweza kumwambia ni hivi, kila tulichokifanya Unguja na Pemba tumekifanya. Tumeboresha bandari za Unguja, tumeboresha bandari ya Mkoani na Shumba inajengwa. Tumejenga barabara Unguja, tumejenga barabara Pemba. Tumejenga uwanja wa Amani Unguja, tumejenga uwanja wa Gombani Pemba. Alimradi kila skuli iko Unguja na skuli ziko Pemba. Vituo vya afya kwa maana hospitali za wilaya ziko Unguja, ziko na Pemba. Kila eneo ambalo tumefanya kwa kimaendeleo Unguja na Pemba vile vile tunafanya. Na barabara, nyinyi ni mashahidi, sijui kama kuna sehemu haijajengwa. Kila pahali kuna wakandarasi wako wanafanya kazi ya ujenzi wa barabara Unguja na Pemba. Asante sana mzee wangu kwa kuniunga mkono.
Nakupa 5 na 25. Asante yako. Asante mheshimiwa.
Ndugu Rais wa Zanzibar na mgombea wa rais wa Zanzibar, tunakwambia sisi kina mama wafanyabiashara soko la Chake Chake, wajasiriamali wadogo wadogo, tuna changamoto nyingi. Pia tunaiomba serikali tuwepeshe katika kazi zetu za mikopo, watusaidie mikopo ya kina mama, kwani hali yetu ni duni, biashara hatuna, tuna mtaji mdogo mdogo uweze kutuwezesha kama mwanzo ulianza kutuwezesha.
Mheshimiwa, natoa rai kwa sababu mimi mtu wa mji huo Chake Chake ndio meya hasa, kama meya unaye, lakini meya hasa au watanijua nasoma nao haya mabanda yote haya. Mheshimiwa, nataka uyatoe mpaka mwisho pale ile rai. Ukishatoa pale tuweke soko, soko la kisasa. Ushauri wangu, maduka chini, katikati jasiriamali, juu samaki. Hili soko litoke kwa sababu gani? Sasa wenyewe hawataki hapa, na mimi mtu wa soko vile vile. Soko litoke, tuweke stand. Maana yake tuna udhaifu wa stendi ya magari, magari hayakai hapa.
Uchumi ili tuweze kuwafikia wananchi waliokuwa wengi zaidi, na tukahakikishieni kwamba wale ambao hawajapata wataweza kupata safari hii, lakini wale ambao wamepata wakarejesha, watakapopata tena kitakuwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu watakuwa wameonyesha uwezo wao wa kurejesha mikopo wanayopata.